Na mtazamaji mpendwa, tumsifu Yesu Kristo. Nayo furaha kubwa naposherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwake Mwokozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo, sikukuu ya Noeli, sikukuu ya Christmas. Heri tele kwa sikukuu hii kuu, sikukuu ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Ninapokutakia heri hizi na baraka tele kwa sikukuu hii, ninakusihi vile vile sikukuu hii ambayo kila mwaka huwa tunaadhimisha tarehe 25 Disemba isibaki katika kalenda zetu pekee. Sikukuu hii inapaswa kuwa sehemu ya kurekebisha maisha yetu na mtazamo wetu katika Ukristo wetu. Hivi tunapoisherehekea sikukuu ya Noeli mwaka huu 2017 na tunapoelekea kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya 2018, ninakuomba utafakari pamoja na mimi mambo makuu mawili. Kwanza, fadhila ya unyenyekevu. Christmas ni unyenyekevu. Christmas ni kujishusha. Christmas ni kuhakikisha kwamba tunakuwa watiifu na kusikiliza na kusikia yale ambayo tunafundishwa. Namna pekee kabisa ya kuishi Ukristo ni kuwa mnyenyekevu. Lakini jambo la pili ambalo natamani kukushirikisha mpenzi mtazamaji ni fadhila ile ya utii. Mama yetu Bikira Maria aliweza kuyapata hayo yote aliyostahilishwa kwa sababu ya utii wake, kwa sababu ya yale maneno kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Maneno haya yatuongoze sisi wa Kristo, yatusaidie tunapoishi maisha yetu ya Kikristo, yaweze kweli kuonyesha utii ndani mwetu. Kumbe unyenyekevu na utii vikiwa pamoja, Krismasi yetu italeta maana zaidi. Lakini lililokuu zaidi ya yote ni kutumikia. Tuwe tayari kuwatumikia walio wadogo, wenye mahitaji. Tukae nao pamoja, tusherehekee nao, tuimbe nao, tulie nao, lakini vile vile tugawane kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia pamoja nao. Aidha, tunaposherehekea sikukuu hizi za Noeli na mwaka mpya 2018, kurugenzi nzima ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ambayo ina vitengo mbalimbali inapenda kukushukuru wewe mtazamaji wa TEC Studio kwa namna ambavyo umeendelea kuwa nasi na kuungana nasi na kufuatilia yale ambayo tunayaweka humo kwa ajili ya kukuinjilisha pale ulipo. Kurugenzi hii inatekeleza majukumu mengi. Mojawapo ni kuhakikisha kwamba tunainjilisha kupitia mitandao ya kijamii ikiwa ni pamoja na hii YouTube channel ya TEC Studio. Kwa niaba ya wafanyakazi wa kurugenzi hii ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, mkuu wetu wa idara Bernard James, mkuu wa kitengo cha televisheni Eric Shampume, naibu mhariri mtendaji wa gazeti la Kiongozi Sara Pelaji, msanifu kurasa Geoffrey Wela na dereva wetu Nikta Shonga, nami mtangazaji wako Pascal Mwanache. Tunakushukuru kwa kuwa sehemu ya familia ya TEC Studio, lakini kwa namna pekee tunakushukuru kwa kuwa sehemu ya familia ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tunakutakia heri na baraka tele kwa sikukuu hizi, lakini vile vile tunakusihi endelea kukaa pamoja na sisi, endelea kufuatilia vyombo mbalimbali vya Kanisa Katoliki vya upashanaji habari. Hivi vitakuinjilisha na kukufanya kuwa mpya kila siku na kukua kiimani na kiroho. Asanteni sana, tukutane mwakani, mambo mengi zaidi yanakuja. Tumsifu Yesu Kristo.